Mwaka 1989, timu ya mamluki wa Uingereza iliongozwa na raia wa Scotland Peter McAleese walisafiri hadi ngome ya mhalifu hatari zaidi duniani, lengo likiwa ni kumuua. Pablo Escobar alikuwa kiongozi wa genge la mihadarati katika mji wa Medellin nchini Colombia na mhalifu tajiri zaidi katika historia ya dunia. Alikuwa mtengenezaji mkubwa na msambazaji wa dawa ya kulevya aina ya kokaini kote duniani. Yeye ndiyo alikuwa msambazaji wa 80% ya mihadarati kote duniani wakati huo. McAleese alisajiliwa na genge la upinzani nchini Colombia, nia ikiwa ni kumuua Escobar. Filamu mpya ya mauaji ya Escobar inaelezea simulizi ambayo lengo lake halikutimia. Aliyetengeneza filamu hiyo ni David Whitney, ambaye alisema McAleese, ambaye alizaliwa Glasgow mwaka 1942, alikuwa mtu asiyetabirika, mtata na pia mwenye matatizo ya kisaikolojia. Katika filamu hiyo McAleese alisema, nilifundishwa kuua nikiwa jeshini. McAleese alisema alikuwa mwanajeshi akiwa na umri wa miaka 17, hasa akiichukulia kama fursa kukabiliana na hasira zake. Akiwa mtoto alikuwa mwenye kusababisha matatizo kwa kila mtu, alinyanyasa wengine na mwenye chuki nyingi sana. Alihudumia kambi ya Borneo, akipigana vita vya msituni kabla kuondoka jeshi la Uingereza mnamo mwaka 1969. Uamuzi ambao anauelezea kama mbaya zaidi katika maisha yake. Baada ya McAleese kuondoka jeshini, alianza kurukaruka kutoka kwa kazi moja hadi nyingine. Anasema alijihisi kupoteza mwelekeo na akawa mbaya zaidi kiasi kwamba alijipata gerezani kwa sababu ya kumnyanyasa mchumba wake. Baada ya kuachiwa uhuru, McAleese alijitahidi kufuata njia ya kutimiza taaluma yake na kujiunga katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Angola. Na baadaye akajiunga na jeshi la Rhodesia ambayo sasa hivi inafahamika kama Zimbabwe pamoja na Afrika Kusini. Alikutana na David Tompkins nchini Angola mwaka 1976. Tompkins hakuwa mwanajeshi tu wa kawaida, alikuwa na shughuli zake anazoziendesha kisiri pamoja na kuuza silaha. Wawili hao wakawa marafiki wakubwa na Tompkins akamtafuta McAleese na wakazungumzia mipango yao ya siri ya kumuua Escobar. George Salcedo alikuwa sehemu ya genge pinzani la mihadarati nchini Colombia iliyojulikana kama Cali. Na yeye ndiye aliyeratibu operation ya kumuua Escobar. Alitaka Tompkins kusajili timu yenye nguvu kutekeleza uvamizi huo na wa kwanza kumtaja alikuwa McAleese. Hautahitajika kupanga mauaji ya Pablo Escobar, pengine uwe na tajriba ya juu, alisema McAleese. Sikuwa na nia ya kumuua, amesema. Hayakuonekana kama mipango ya mauaji, badala yake nilichukulia kama shambulizi tu. Genge la Cali lilikuwa na uhakika kwamba Escobar anaweza kuuliwa tu kirahisi akiwa katika nyumba yake ya kifahari huko Hacienda Napoles. Nyumba yake ilikuwa na wanyama mbalimbali, magari ya zamani na kifahari, uwanja wa ndege wa kibinafsi na uwanja wa mafahali kupigana. McAleese alisafiri kwa ndege hadi eneo la ndani ya nyumba ya Escobar kuchunguza ikiwa wanalopanga linawezekana na kukubaliana kwamba linawezekana. Njama ya kumuua ikaanzia hapo. Tompkins alisajili timu ya mamluki 12, watu ambao walikuwa wamewahi kufanya nao kazi au ambao alikuwa amependekezewa. Njama yao nchini Colombia ikaanza kuratibiwa na George Salcedo wa genge la Cali. Mamluki wote walilipwa $5,000 kwa mwezi na pia matumizi yao wakati wa operesheni yao yakasimamiwa. Lakini Tompkins alikuwa akilipwa $1,000 kwa siku. Filamu hiyo inaonesha video iliyotayarishwa na Tompkins inayojumuisha wanaume waliokuwa na pesa kweli. Mara ya kwanza walikuwa kiishi katika mji wa Cali, lakini walikuwa katika hatari ya kujulikana. Na hivyo wakaamua kwenda eneo la viungani ambapo walipewa kiasi kikubwa cha pesa. Ilikuwa kama sikukuu ya Christmas. McAleese amesema kila tulichotaka kama silaha kilipatikana. Mamluki hao walifanya mazoezi kweli kwa ajili ya njama hiyo, lakini aliyejua lengo lake hasa ni Tompkins na McAleese. Kabla ya wengine kuarifiwa, mmoja wao alijitoa kwenye njama hiyo na akaruhusiwa kwenda nyumbani. Alichofanya baada ya hapo ni kusema kila kitu alichokijua katika moja magazeti, ingawa hakutaja majina yao wala hakutoa taarifa za operesheni hiyo. Wakati shambulizi linakaribia, mamluki hao waliamua kwenda jangwani ili kufanya mazoezi kwa kutumia silaha na mabomu bila kusikika na mtu yeyote yule.
Njama ya utekelezaji shambulizi hilo lilijumuisha helikopta mbili ambazo zingepaa katika eneo la Hacienda Napoles, huku mamluki hao wakifyatua risasi ikiwa sehemu ya operation ya kumua mbabe wa uuzaji mihadarati Escobar na kisha kurejea na kichwa chake kama zawadi. Waliposikia kwamba yupo nyumbani kwake wakapanga shambulizi ambalo halikuwahi kutokea. Helikopta ilikuwa imembeba McAleese na Tompkins, ikaanguka ikiwa inapaa chini chini tu na rubani akafariki dunia. Wengine walinusurika lakini McAleese alipata majeraha mabaya. Alipitia uchungu kwa siku 3 bila kupata usaidizi hadi alipookolewa. Escobar aliposikia kuhusu shambulizi hilo lililopangwa akatuma genge lake mlimani kuwasaka. Ikiwa Pablo angenipata wakati huo bila shaka ningekufa kifo cha machungu kweli kweli. McAleese anasema, badala yake alifanikiwa kutoroka na akajitahidi kutimiza mazuri aliyokuwa amemwahidi Mungu wake, wakati akiwa amelala mlimani na majeraha mabaya bila usaidizi. McAleese anakubali kwamba alikuwa mtu mbaya na fedhuli, lakini anasema kwamba aligundua anahitaji kubadili mwenendo wa maisha yake. Lakini anachojutia sio matendo yake akiwa vitani, amesema, lakini ni kushindwa kwake kutekeleza majukumu yake kama mume na baba. Akiwa na umri wa miaka 78, anasema hatimaye amepata amani moyoni mwake. Huku Pablo Escobar, mbabe hatari wa mihadarati duniani, akifariki dunia kwa kupigwa risasi mwaka 1993 akiwa anatoroka mamlaka. Imeandaliwa kwa msaada mtandao, mimi naitwa Ananias Edgar.